Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, nimeona, nimeona, oh, nimeona, oh, nimeona, yeah. Woo. Nimeona Mungu asiyeshindwa, nimeona Mungu asopendelea.
Come on. Hey! Hey!
Wanafamilia tunakuja huko tunacheza tukijipa raha, si ndio? Letee wanafamilia kwenye dancing floor. Here we go. Karibuni wakwe zetu, karibuni.
Wema wake umetuzunguka siku zote. Haleluya.
Raha tunajipa. Maisha ndo haya. Aha. Twende wote. Twende pamoja. Twende wote. Twende namna hii. Twende. Twende wote. Tumshangilie Mungu jamani. Twende. Aha. Woo! Cheza. Ah. Twende.
Nimeona Mungu asiyeshindwa,
Twende sisi.
nimeona
Ah. Ringa dada.
Mungu asopendelea,
Twende.
nimeona
Ah.
Declare, rafiki mwaminifu,
Twende. Twende.
nimeona
Twende mama.
shujaa wa vita,
Ah. Twende. Twende wote. Twende. Ringa dada.
Ninashuhudia, nashuhudia, nimemwona Bwana.
Jamani, makofi mengi mengi kwa Queen of the Night. Cecilia, umependeza sana. You really deserve to be called the Queen of the Night. Makofi ya upendo kwa ajili yako. Yes, you deserve, you deserve. Wapendwa waheshimiwa wageni waalikwa, kama maandiko yanavyosema kutoka Isaya 49:15, maneno Mungu anasema, lakini mimi sitakusahau wewe. Ninaomba nimkaribishe Richard aje atufungulie kwa sala shule yetu. Studio, naomba niite Mr. Richard.
Jesus, let me shine. Nikuimbie Bwana, mfalme wa mbinguni, niimbe na
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na kumheshimu Mungu, naomba wote tusimame kwa ajili ya maombi. Tushukuru na kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uwezo wote, tunakushukuru Baba kwa wema wako, ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa kuwa umetuwezesha kuwepo mahali hapa kwa nguvu na uwezo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetutendea Mungu. Tunajua ni mkono wako uliotenda haya yote, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, ila wewe Mungu umeyatenda haya kwa upendo wako, kwa wema wako, huruma zako na fadhili zako kwetu. Tunasema asante, sifa na utukufu zikuelekewe Mungu wetu. Sasa wakati huu tuko mahali hapa kwa ajili ya kuanza shughuli hii. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tunapomaliza. Tunakusihi ukasimamie kila jambo litendeke sawa sawa na mapenzi yako, ili Mungu jina lako lipate kutukuka. Mungu mtakatifu, tunawakabidhi wote watakaohudumu na kushughulika katika jambo hili, wasimamie ukiwaongoza na kuwezesha jambo hili liweze kwenda kwa hali ya amani na utulivu kwa ajili ya sifa na utukufu wako Mungu wetu. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati tunapoanza, ukatusimamie hadi tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Sasa natamani tushangilie pamoja. Naomba wote tusimame, tusimame pamoja, tusimame, tusimame wote. Naomba wote tusimame. Wangapi wanaamini Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yao? Sema amen. Natamani ukumbi mzima tushangilie tukimsifu Mungu. Tupo tayari? Naomba tusome namna hii. Soma juu tumshangilie Mungu. Shangilie Yesu namna hiyo. Wote tusimame. Shangilie Mungu namna hiyo. Shangilie Mungu namna hiyo. Wenye furaha. Shangilia. Twende hivi wote. Hivi twende.
Makofi mengi mengi. Wengi wangetamani kupata nafasi kama yako, wengi walitamani kushangilia lakini wamepumzika milele. Mr. Richard, mwenyekiti wa kamati, nataka uje kwa mbwembwe na kuja kwa swaga fulani unacheza. Studio, lete Richard mwenyekiti wa kamati. Twende brother. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Cheza. Asante. Mwenyekiti oye! Mwenyekiti karibu, na jinsi ulivyopendeza kama mbunge wa viti maalum, tafadhali karibu tukaribisha wageni waalikwa, sema vitu gani vizuri vimeandaliwa kwa ajili yetu, nitakuruhusu endelee na majukumu yako. Mwenyekiti karibu, the floor is yours.
Bwana Yesu asifiwe. Na nafurahi sana kuona hali iliyopo. Nafurahi sana kuwaona wageni wote ambao mmeshiriki katika shughuli hii. Kwanza niwashukuru sana kwa kuhudhuria. Niseme Mungu awabariki sana, kwa sababu Waswahili wanasema shughuli ni watu, bila watu shughuli hakuna. Kwa uwepo wenu unafanya shughuli iwepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niwahakikishie tu kwamba kila kitu kimeandaliwa vizuri kwa ajili yenu. Kamati yangu imefanya kazi nzuri, imefanya maandalizi mazuri. Mtakula, mtakunywa, mtacheza, mtafurahi kwa ajili ya binti yetu ambaye ameiheshimisha familia yetu. Asante sana.
Makofi mengi mengi kwa mwenyekiti jamani. Basi mwenyekiti, unaporudi natamani unacheza kidogo, vile tutacheza, hebu tuonyeshe tunachezaje siku ya leo. Studio, mpeke mwenyekiti jamani. Cheza kwanza kidogo namna hii. Twende mwenyekiti. Asante. Wapendwa waheshimiwa wageni waalikwa, best man sijamsahau. Yeye alijitambulisha akasema ameoa na alifunga ndoa takatifu. Kwa hiyo keki hii ni keki ya biharusi mteule. Yeye kwa kuwa alioa alishashuhudia uzuri na namna keki ilivyo. Kwa hiyo brother, endelea kukaa hapo hapo, endelea kupiga magoti kumwombea Queen of the Night Cecilia. Ninaomba boss lady Queen of the Night, chukua hicho kifaa kizuri, familia pamoja na kamati wameandaa kwa ajili yako keki nzuri. Na kwa wale ambao fahamu, wapendwa wageni waalikwa, keki ya send off ni keki ya shukrani. Hii ni shukrani kwa familia ya Sekilango, wameona ni vyema binti yao wamruhusu aende kuanza maisha mazuri ya ndoa. Makofi mengi mengi kwa ajili ya familia ile kwa kuruhusu jambo hili takatifu. Ninaomba kata keki taratibu, na sisi wenye upendo tutapiga makofi mengi mengi tukimshukuru Mungu kwa ajili yako. Studio.
Are you ready for me? Go.
Makofi mengi mengi jamani. Asante. Basi Cecilia, kata kipande kidogo kimoja kizuri kabisa cha keki. Kata kipande kimoja ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuchukulia keki, na utajilisha ukijipongeza, ukimshukuru Mungu kwa neema na upendeleo alioachilia kwa ajili yako usiku wa leo. Tafadhali karibu.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Makofi mengi mengi tafadhali.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Asante. Asante. Ninaomba chukua keki nzima, kipande kimoja kikubwa kabisa, alafu utakwenda kwa wakwe zako, kwa familia yako nyingine mpya. Tafadhali unakwenda huku unacheza boss lady. Chukua keki hiyo nzima.
Everything you put your hand go up. You never open doors. You said go be a boss.
Cheza dada.
Amen. Everything you put your hand go up. You never open doors. You said go be a boss.
Amen.
Hivyo keki ni ishara ya kupeka vitu vizuri, nyumba nyingi ukimshawishi mume wako mtarajiwa, lakini watoto wengi na upendo kwenye ndoa yako mpya. Changamoto za kwenye ndoa Cecilia, mambo machungu mabaya kama ndimu na pilipili yakitokea, pambana nayo mwenyewe. Makofi mengi mengi akikabidhi keki kwa familia yake mpya.
Amen. Amen. Everything you put your
Asante. Familia ndio mnatamani kuongea na binti yenu huyu, lakini kwa kuwa mtakuwa na siku ya harusi, naomba maneno ya baraka myatunze. Siku ya harusi akishaolewa rasmi, nitaruhusu kuweza kuongea na binti huyu akiwa na mume wake hapo. Kwa leo ni mtarajiwa. Tafadhali naomba sisi rudi kwenye meza ya familia.
tenant wey don lose him job, landlord come dey do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. What you see, it no go take. If you believe it, say amen. Oh, amen.
Asante. Chukua keki nyingine nzima, alafu unakwenda kwa familia yako, kwa baba pamoja na familia nzima.
Je, ni nani wa kufanana na wewe?
Twende.
Je, ni nani wa kulingana na wewe?
Aha.
Hayupo tena kama wewe, hayupo tena kama wewe.
Cheza dada. Makofi mengi mengi jamani.
Walikuwepo miungu wakapita,
Makofi mengi mengi kwao.
watakuja miungu watapita, atatokea tena kama wewe, atatokea tena kama wewe.
Asante. Asante sana. Wapendwa wageni waliko, naomba familia mkae. Naomba tukae na familia. Cecilia, geuka kwenye meza ya familia. Waheshimiwa wageni waliko, kuna baadhi ya maneno nasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Lakini ashukuriwe Mungu, anasema hakuna mama kama baba hayupo. Uongo uongo. Ninaomba kwa heshima, kwa kuwa baba umehusika kwa asilimia zaidi ya 90 kuhakikisha binti huyu yuko mahali hapa. Ninaomba Cecilia, cheza na baba kwa kumheshimisha kwenye jamii. Wakina baba woye. Naomba Ceci dance with father, tafadhali njoo hapa mbele, cheza na baba yako, umemheshimisha katika jamii leo. Cheza na baba Cecilia, njoo hapa mbele. Cheza na baba.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Daddy, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Twende. Cheza na baba Cecilia.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi.
Cheza namna hiyo.
Daddy, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Aha.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati siyodhani.
Twende Ceci. Namna hiyo. Ah. Twende.
Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Wakina baba vigelegele.
Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, umejua kunifurahisha.
Mrudishe baba Sisi.
Umenifuta machozi,
Mrudishe baba Sisi.
Daddy,
Asante sana. Jamani, makofi mengi mengi kwa ajili ya baba. Baba, Mwenyezi Mungu akubariki. Wababa wote humo ndani muwe na upendo kwa watoto, lakini pia Mungu akawape maisha marefu. Wakina baba semeni amen.
Mungu atubariki akina baba. Ninaomba wadada wanne tafadhali kwa Champagne Challenge. Ninaomba wadada wawili na wakaka wawili.
Energy. Energy. Energy.
Hapo sasa. Acha wewe. Acha wewe. Twende wanakamati. Twende, twende, twende. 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 Chezesha mkia. Chezesha, chezesha. Haya, cheza. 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 Acha wewe. Sio kwa hiyo misusu jamani, nitatoboa leo MC wenu. Jamani, wanakamati oye! Naomba tusimame nyuma ya bibi harusi mteule tafadhali. Sisi tutasogea mbele, wengine tutasimama nyuma namna hii. Wapendwa waheshimiwa wageni waalikwa, nipende kwa furaha kuwashukuru wanakamati. Najua wanakamati mlikuwa na majina ya washereheshaji wengi sana, wengi mno ambao ni wakubwa wazuri, lakini mkasema katika sherehe hii kubwa tumjaribu aka kajamaa ka haleluya. Binafsi naona sifai chochote wala sistahili, lakini naomba nipokee wito huu kwa unyenyekevu na mwa shukrani. Wanakamati, ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Naomba tujipigie makofi mengi mengi wanakamati. Na kipekee naomba nimshukuru huyu mjumbe mmoja, amekuwa na siri kubwa sana. Yaani kama ni mpelelezi, yeye ni mpelelezi wa kiwango cha juu sana. Naomba nimtaje jina, naomba baba mzazi wa sisi, naomba uje mbele. Huyu mheshimiwa alikuwa sababu ya hili lote, lakini alinyamaza kimya akamtumia Felix. Naomba mheshimiwa usimame, nipate mkono wako wa baraka, lakini pia na Felix nitakushika mkono, maana Felix alipiga kwa simu ya kimamlaka. Simu moja tu na mimi nikalegea ngwanja. Naomba tupige makofi mengi mengi mheshimiwa. Baba, Mungu akubariki sana.
Sasa
Naomba nipate picha na mheshimiwa.
jamani, MC hamjaboreka eh? Mmemwona MC hamjaboreka. MC huyu mara nyingi nikiwa na vikao huwa nampendekeza yeye, alafu yuko cheap sana, yuko bei, yaani yeye huyu ni mtu wa Mungu, si anajiita haleluya, ni mtumishi. Kwa hiyo anamtumikia Mungu kwa ajili ya shughuli kama hizi, si ndio eh? Kwa hiyo yuko cheap sana. Please, this is the business. Yaani anafanya biashara lakini yuko vizuri. Simemwona? Tumekaa kweli moto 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 mwanzo mwisho. Amina. Lakini
Tupige makofi mengi mengi kwa huyo mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Hiyo chipo ulizungumzia ipigie mstari, usije kichwa kichwa. Ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati. Tafadhali karibu, tambulisha watu watatu. Mtasema zawadi ya kamati alafu nitaweza kuwaruhusu mrudi twende na vikundi vingine. Tafadhali karibu mwenyekiti.
Asante sana. Nirudie tena kuwashukuru wajumbe wote wa kamati. Hii ndio kamati ambayo imefanikisha shughuli hii. Mimi mwenyekiti wa kamati, lakini niko na katibu wangu Felix. Katibu wangu Felix ndio huyo hapa, lakini pia niko na katibu msaidizi. Yuko wapi? Katibu msaidizi Pendo yuko wapi?
Wetu msaidizi, hawa ndio watu ambao wamefanya kazi kubwa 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 sana kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa. Lakini yuko mwenyekiti msaidizi. Tafadhali mwenyekiti msaidizi, watu wakuone. Asante.
Bila sie mambo yangelala.
Safi safi. Huyu ndio alikuwa msaidizi wangu, nadhani mmemsikia, yuko vizuri na mambo yalienda vizuri. Lakini labda kwa sababu ya muda, ninazo kamati ndogo ndogo ambazo zimefanikisha hizi shughuli. Ipo kamati ya mapambo, kamati ya chakula, usafiri, kamati ya burudani na kadhalika. Zote kwa pamoja wamefanya kazi nzuri. Natumaini wote mlioko hapa mmeburudika, si ndio? Si mmekula na kunywa, si ndio? Mmefurahia, mjafurahi? Wapigieni makofi kamati yangu basi. Asante sana. Jambo la mwisho nimeambiwa niseme zawadi. Sasa mimi sitasema, nataka niioneshe na watu wote waone kile ambacho kamati hii imefanya. Jamani, zawadi yetu ndio hii hapa. Zawadi ambayo inabebeka kirahisi kabisa kwa ajili ya bibi harusi wetu ni shilingi 500,000. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Jamani, makofi mengi mengi kwa wanakamati. Wanakamati oye! Asante. Ninaomba sasa sisi chukua keki mkabidhi mwenyekiti wa kamati kwa niaba ya kamati nzima, alafu mtapiga twist fulani amazing, alafu mtarudi namna hiyo. Hebu tupashe namna hii, pashe namna hii kwanza. Twende hivi. Mkono mbele namna hii. Wanakamati namna hiyo. Chini. Chini hivi. Chini hivi. Twende. Wanakamati. Mwenyekiti pokea keki namna hiyo. Chini. Wanakamati piga kelele. Huku tunarudi namna hii. Tunarudi namna hii. Chini vyote. Chini vyote. Come on. Wanakamati. Chini. Chini.
I sing for you, mama. I love you, I love you, I love you, mama. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo mama, unasema na moyo wangu. Mwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu.
Twende jamani.
Pendi nikijilaumu, kipatacho ni fungu langu.
Wapi ndio?
Ulisema hutaki utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyonienda usiku haulali. Huyu mama baridi kali, ukanilinda kama mboni yako. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, ufike upendo wako tayari udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama, ushinde na njaa nishibe, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama. I sing for you mama,
Mama, imba na sisi namna hiyo.
I sing for you mama.
Imba na binti yako sisi. Umepambana kwa ajili yake. Umemlea vya kutosha.
Ni yako mama, ulichana nguo zako nistiri mwana
Umehakikisha anapata mapenzi ya mama.
wakupendwa sana, walivumilia leba walipotukana, walokataliwa mama, na milango kufungiwa nyumbani kutimuliwa na mali kudhulumiwa.
Asante. Asante studio. Mama, naomba useme chochote sekunde 2 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi, namwombea baraka. Nampenda sana mtoto wangu.
Makofi. Asante studio, rudisha
Ukanyage miba nipite.
Fika mwisho wa shughuli yetu. Nipende kuwashukuru wote ambao wamekuja mahali hapa. Mungu abariki kuingia kwako na kutoka kwako, sema amen. Mungu akalinde biashara zako, wewe mwenye biashara, sema amen. Mungu akalinde kazi, wewe uliyebahatika kuwa na kazi, sema amen. Mungu akalinde watoto wako, wewe mwenye bahati ya kuwa na watoto, sema amen. Mungu akakuepushe na wote wanaokwenda kwa waganga kukuua wala kukumaliza, sema amen. Wanaokwenda kwa waganga ili wakuue wakumalize, vita itakuwa ni dhidi ya Mungu, sio dhidi yako. Mwaka 2024 wote mkafanikiwe, semeni amen. Tumefika mwisho. Kwa majina yangu naitwa MC Haleluya. Tunapotoka naomba sisi tutakuwa tuwaga na naye tutaweka ishara ya kucheza mpaka pale tukiheshimu na waga wageni waliko, alafu utarudi kwa ajili ya burudani binafsi, kupiga picha na familia na marafiki na watu wa karibu, lakini pia itakuwa ni ruksa kwa ajili ya uhuru binafsi. Tutacheza mpaka kieleweke. Bye bye.
Nani apinge?
Bye bye.
Baba amesema ndio.
He said yes.